Na shaka upo vyema sana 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 tu. Tukio ambalo unaliona hapo ni la mwimbaji wa muziki wa Injili Tanzania Goodluck Gozbert ambaye inaelezwa amechoma moto gari hiyo kama unavyoshuhudia hapo, na sababu muhimu ambazo amezizungumza Goodluck Gozbert ni kwamba hiyo gari anaeleza alipewa na nabii mmoja huko Arusha, lakini kwa sababu ambazo yeye anaona kwamba ni sababu ambazo zinaashiria kwamba hazikuwa katika kumuimarisha kiroho, badala yake kumbomoa kiroho, ndizo ambazo ameamua kuchoma moto. Anasema chakula alichokula kwenye ibada ya siku hiyo na zawadi aliyopewa kwenye ibada ya siku hiyo ya gari ndiyo ambayo inaashiria kwamba haikuwa rohoni katika ulimwengu wa kiroho kwake, na hivyo kana kwamba kama kumbomoa katika ulimwengu huo wa kiroho. Kwa hiyo akaamua aichome moto hiyo gari ili kuweka sawa mambo ambayo pengine yanaonekana hayaendi vizuri kwake. Hii ndiyo sababu kubwa muhimu ambayo ameitoa Goodluck Gozbert, akinukuliwa akisema kwamba chakula alichokula kiroho siku hiyo, yaani ibada ambayo ameifanya kwa nabii huyo, lakini pia na hata kupewa zawadi ya gari, ndiyo sababu ya yeye kuiona kwamba haikuwa rohoni na pengine ilikuwa na mlengo tofauti katika huduma yake ama ministry yake. Amezungumza hivyo, nasi moja kwa moja tumekuletea sababu hizi ambazo yeye mwenyewe amezitoa akinukuliwa akizungumza kana kwamba pengine zimekuwa na athari kubwa katika maisha yake ya kihuduma na maisha yake kwa ujumla, moja kwa moja, kwamba ile sababu ya yeye kufurahia imepelekea sasa kuwa huzuni katika maisha yake. Kwa hiyo kiroho amezungumza hivyo, nasi bila hiana tukaona moja kwa moja tukuletee tu taarifa hii, kwa sababu katika posti hapo juu kuna baadhi ya watu wanasema vipi, mbona sababu hatuzisikii? Sasa sababu ndio hiyo kwamba gari aliyopewa, ibada aliyoifanya huko Arusha, anaona kwamba haikuwa rohoni na ilikuwa ni tofauti na Mungu ambaye yeye amekuwa akimwabudu na kumwamini. Hii ndio sababu kubwa ambayo ameizungumza Goodluck Gozbert. Vipi, inakuwaje? Tutegemee sasa mara baada ya kuchoma gari hiyo pengine atarejea kwa kasi katika huduma ya muziki wa Injili ama itakuwaje? Kwa sababu watu wengi walimfahamu Goodluck kwa miaka mingi sana na amekuwa mwimbaji mkubwa Afrika Mashariki, Afrika na baadhi ya mataifa mbalimbali nje ya Afrika amekuwa akifuatilia muziki wake, lakini siku za hivi karibuni kama vile kuna vitu vimestack. Nasi tulimtafuta siku kadhaa zilizopita kupitia WhatsApp tukachati naye, lakini alisema kwamba bwana, kwa sasa sipo tayari kuzungumza chochote kuhusiana na huduma yangu. Lakini sasa mara baada ya klipu hii yeye mwenyewe kuzungumza sababu za kuchoma moto hiyo gari ni masuala ya kiroho, pengine sasa atakuwa huru kufunguka zaidi. Asante, usiache kabisa kusubscribe channel yetu hii.